Ng'ang'a, KTN.
Sasa tujikite kwenye hili ambapo changamoto za kifedha katika mashirika ya serikali zilijidhihirisha wazi katika kongamano la Bunge la Kitaifa linaloendelea mjini Naivasha. Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka ikidokeza kuwa katika bajeti yake ya shilingi bilioni 63 kuna pengo la shilingi bilioni 22, hali inayohatarisha uwezo wake wa kusimamia uchaguzi mkuu ujao ifaavyo. Msajili wa vyama vya kisiasa John Lorionokou kwa upande wake akieleza kuwa tangu mwaka 2023 hadi sasa serikali haijakuwa ikitoa mgao unaofaa kwa vyama, ikisalia na deni la zaidi ya shilingi bilioni 6 kwa jumla chini ya miaka miwili ya kifedha iliyopita. Kongamano hili linanuia kutoa nafasi kwa bunge la sasa kuangazia mafanikio na changamoto zake, na vilevile ukisalia mwaka mmoja unusu kabla ya uchaguzi mkuu mwingine kufanyika.
In 2026, we requested for funding. We were allocated 4.7 billion. There's a table there which gives the summary. And for this year, 2026-2027, we have a funding shortfall of 14. And for 2027-2028, a funding shortfall of 8.6 billion. And overall, we have a funding gap of 22.9 billion if we are to meet the needs that we have outlined in our funding request. Sequenced the ward-based registration of voters process to begin on the 29th March 2026, just immediately after that month, holy month of Ramadan. And this, of course, sequencing is informed by a number of factors, including, of course, the availability of funding for the mass voter registration exercise.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inanipa fursa ya kutupa jicho madukani, ila takuwa narejea na mengi hivi punde na kusihi usibanduke.